Na mimi nikiwa Mwanza mpaka sasa nafanya kilimo.
Kilimo gani unafanya?
Nafanya kilimo, nalima matikiti maji, matunda, nalima mahindi. Hapo Karumo hapo ng'ambo.
Karumo.
Nyenzo za kazi sina.
Nyenzo za kazi.
Sina sababu mimi na eka 4, lakini uwezo wa kulima eka 4 huwa inabidi nitumie gharama kubwa, niweke watu wa mikono. Sababu hatuna katapila, hatuna hizi nani za kisasa, hatuna.
Mtazamaji wa Jatock TV, karibu sana, na hii ni Rock City Mwanza. Wenyewe wanakuambia Mwanza, Mwanza. Historia ya Mwanza Victoria utakuwa umefeli, lakini pia historia ya Mwanza bila kutembelea Bismarck Rock, historia fupi lile jiwe lile pale. Mtazamaji wa Jatock TV utapata kujionea na kujishuhudia. Hii ni Kilimo Tour 2020, tunasema wazo ni thamani, amka na usishangae Kilimo Tour tena kwenye maziwa kwa ni kuonyesha tu maeneo tofauti tofauti ambayo vivutio. Mzee wetu anaitwa anayefahamu historia nzuri ya kinaendelea Mwanza, nini kimejiri Mwanza na nini kinatakiwa kisomeke hapa Mwanza. Niko na Elisha Cornel Gaula nyuma ya kamera, lakini pia niko na Duke. Kwa hiyo cha kutokea kikitokea, basi hawa ndio niliokuwa nao. Mtazamaji wa Jatock TV, tunamwomba Mwenyezi Mungu safari yetu ya heri na turudi salama bin salmin. Karibu sana mtazamaji wa Jatock TV upate kujishuhudia hii kitu mwanzo mwisho. Mlima, lakini mlima au mlima uliozungukwa na mawe, tunao mlima hiyo ndo Bismarck Rocks, lakini naam, inaanza hapo mpaka kule. Unaona hiyo nyayo, kuna nyayo, Unyayo ule pale tutashuhudia nyayo nyingi bana.
Unaona nyayo?
Kuna ile, nyayo ni zile, na kuna fahamu na tunatambua wapo wazee ambao wanaifahamu historia nzima ya Bismarck Rock. Na unaona hiyo Bismarck Rock, jiwe limejibeba, jiwe limebeba jiwe jenzie. Kiswahili sahihi hapa tunakaje?
Jiwe limebeba jiwe lenzie hii.
Jiwe Jiwe limebeba jiwe lenzie. Hivyo hivyo kwa Kiswahili sahihi kwamba jiwe limebeba jiwe lenzie. Limebeba bebaje? Haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunataka tujishuhudie na kujionea vingi ambavyo hapa Mwanza vya kitalii tunaweza tukaita hivyo, lakini pia mtazamaji wa Jatock TV usisite kushuhudia hivi vitu ambavyo safari yetu imekuwa kidogo ya haraka haraka kwa sababu tuko na mzee wetu Mzee Khalid, ongoza njia bana. Naam, safari ya kuelekea kwenye haya mawe Bismarck Rock, lakini tumeongozana na mwenyeji wetu Khalid, tupate kujishuhudia na kujionea. Naam mzee.
Hapa ndio pango wakati Mwana Malundi, Chifu Mwana Malundi amefukuzwa.
Ndio. Mwana Marundi. Ndio. Kwanza anza kujitambulisha, unaitwa nani, alafu Chifu Mwana Marundi muelezee kidogo, alafu tueleze pango.
Mimi naitwa Captain Alidi Masesa kutoka Mwanza hapa. Hapa ndio pango la kwanza alipofikia Mwana Malundi na alimokuwa analala mara kwa mara maisha yake yote. Kwa hiyo ukisogea hapa, sogea hapa hivi nikuonyeshe.
Njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu.
Imejaa kidogo.
Duke.
Lakini njia ilikuwa ni hapa.
Jitahidi Duke.
Unaona? Njia ni hii ninayoteremka nayo hii. Ilikuwa napita hapa. Hichi hapa. Hichi hapa ndio wajomba wanalala na nini hapa. Hapa ndio ilikuwa kitanda chake, anafika anakaa, ana relax, anafanya mambo yake hapo.
Chifu Mwana Marundi.
Chifu Mwana Malundi huyo.
Ndio.
Kipindi hicho sasa ndio Wajerumani wanapinga utawala wa machifu. Ndio alimkutia hapa. Twende.
Sawa sawa. Chifu Mwana Marundi alikuwa ni chifu wa kabila la
Na Wasukuma huyo.
Usipofahamu hilo basi fahamu sasa kwamba Chifu Mwana Marundi alikuwa ni chifu kabila. Kwa hiyo tunajaribu kudank dank. Kinga ula. Ni njia ngumu kidogo kufikia tunakoelekea, lakini kuelekea kwenye unyayo, alafu tutaona na vingine hapa. Jamani, taratibu hapa Mzee Khalid kazoea. Mzee Naam, Mzee Khalid.
Hapa tulipofika ndio tunaelekea kuiona mikuki kwa karibu na unyayo Mwana Malundi. Alafu unaona hili shimo, hili ni pango ambalo alikuwa anapita anatokea kule tulipokiona kitanda. Mpaka saa hizi hao watoto wa mjini hao wanaoitwa nini, watoto wa sijui tuwaiteje, sijui watoto wa mitaani, sijui machokola. Humu huwa wanafanya makazi yao kwa muda fulani. Ila kuna njia hapa unapita chini kwa chini unatokea kule tulipoanzia kitanda.
Kwamba kuna njia inapitia chini kitanda. Kuna maji.
Maji saa hizi yamejaa, ndio maana hapa sio rahisi kupita. Pengekuwa hamna maji tungepita tukaenda.
Sawa sawa.
Sasa hivi maji yamejaa sana. Unajua ziwa Victoria imeongezeka.
Ndio.
Imeongezeka mita 3 nzima.
Bana, njia kweli ipo hii. Na chini kwa chini unapita mpaka unatokea kule kwenye kitanda cha Chief Mwana Marunda.
Mwana Malundi
Marundi.
na zile baruti zilizokuwa zinapigwa za Wajerumani.
Ndio.
Sababu Wajerumani walishindwa, huyu mtu kwa nini hatumkamati? Sababu yeye ilikuwa wakifika kumkamata sawa. Yeye akitaka kumtoa hapa anajaa. Hapa hivi kwenye hivi vinjia hivi anajaa. Wakaona tumtoe kwa njia gani huyu? Tupige labda baruti. Ikashindikana. Sasa naye akamwambia hii ni zawadi tumepewa na Mungu, mtaona baruti zenu hazitaingia, ila mimi tasimika mikuki kwa mkono na utazama ndani, ila nyie baruti zenu hamtafanikiwa. Ndio akaweka hiyo mikuki sasa unaiona hiyo.
Historia hiyo.
Unaona?
Kwa hiyo hii mikuki alichomeka Chief Mwana Marundi kwa mkono wake.
Kwa mkono tu hivi.
Wajerumani walivyokuja hapa kupasua na baruti ilishindikana.
Ilishindikana, shindikana.
Chief Mwana Marundi aliageuza kama makazi yake. Unapozungumza walivyokuwa wanafika hapa Wajerumani alikuwa anajaa, alikuwa anajaa.
Yaani alikuwa akitaka kumtoa, si unaona hizi njia tulizopita? Akitaka kumtoa ananenepa na bana. Unaona?
Hatari hiyo mtazamaji wa Jatok TV.
Basi yeye alikuwa hata hapa. Hapa alikuwa hatumii usafiri yeye. Yeye alikuwa anasonta tu hivi, anaonyesha kidole tu panakauka anapita.
Ah, Mzee Khalid.
Kweli hata ukienda Shinyanga kuna sehemu alionyesha mkono mpaka leo hayaoti majani wala mti.
Father.
Na walikufa watu kama 100 na kitu. Kuna hizi ngoma zetu unazosikia mbina. Mbina unajua ilikuwa ni ngoma za Wasukuma wakati wa mavuno. Miezi ya 6 ya 7 ile ngoma inaandaliwa, ila kila mtaalamu sasa kuja kuonyesha utamaduni wake, yani pale uchawi, mwenye fisi, mwenye nini, anaoweza kutembea juu. Unaona? Lakini hiyo mila imepita kwa sababu ya nini? Njaa saa hizi.
Tuko Bismarck Rock na hii ndo Bismarck Rock yenyewe.
Bismarck. Na hii kwa nini inaitwa Bismarck?
Ehe. Sababu ya kuitwa Bismarck ni nini?
Baada ya kuitwa, baada ya Wajerumani sasa kuona huyu mtu bwana tumejaribu kumkamata imeshindikana. Alafu mambo yake bwana ni mambo mengi ya miujiza. Tufanyeje sasa? Tung'oe hili jiwe. Wakajaribu kuling'oa hili jiwe. Limepigwa baruti sana likashindikana. Sasa nadhani Bismarck mtu anamuelewa alikuwa ni nani? Ni kansela aliyogawa mipaka ya baharini wakati wa Berlin imekaa koloni la Germany kugawa Germany, sijui Mfaransa wapi miliki huko. Yule ndio alikaa akawagawia wale. Kwa hiyo ilivyokataa ili jiwe kuanguka akasema da, hili jiwe ni gumu kama Mr. Bismarck. Waliweka na picha yake pale juu. Tukipita hivyo utaiona picha yake. Ilikawepo picha ya Bismarck kabisa, lakini ilivyokuja utawala wa Mwingereza, Mwingereza naye akakataa akasema hawezi kukaa picha ya nani?
Bismarck.
Ya Bismarck hapo wakati utawala ni wa kwetu. Wakapiga na wenyewe bomu ndio wakalitoa. No.
Lakini picha yake iliwekwa sehemu maalum.
Iliwekwa juu pale, ukifika ukaona Mwingereza alijitahidi kulipiga akalitoa akaweka kama alama msalaba.
Na nataka nifahamu, kuna wanasema kuna nyayo za Chief Mwana Marundi.
Nyayo hizo hapa njoo uzione. Ila zilionyesha kwa ziwani ndio umeziona vizuri.
Hebu njoo ndugu yangu.
Kwa hapa sasa. Hapa ni shida kidogo.
Mtihani.
Tayari.
Tulivyokuwa kule ziwani tuna
Hapa kuna baadhi.
hapa kuna baadhi ya nyayo.
Mwana Malundi hakuwa mtoto mdogo. Wala hakuwa binadamu. Unyao mmoja huu hapo unaweza kuuona niko hapa.
Hii ni nyayo. Ehe.
Sogea sana mister.
Ehe.
Huu hapo unyao mmoja, na nyingine ziko pale nyingi tu.
Sasa alikuwa anapanda au alikuwa anakwaje?
Yeye alikuwa anapanda.
Nataka nifahamu kidogo.
Alikuwa anashukia hapa. Unaona?
Wakati huo maji yakiwepo au ilikuwa pakavu?
Maji yakiwepo tena mengi zaidi ya haya.
Sasa swali langu ni kwamba hii alikanyaga wakati jiwe likiwaje? Likiwa bichi au likiwa
Hivi hivi hivi. Yaani yeye alikuwa akikanyaga sehemu Lazima aache alama.
Sasa
Hata jua hapo ningewahi mapema, ningekuja na ngazi, sababu kuna ngazi wanawapandishia watu. Ukipanda pale ndio utaona kuna sehemu alipokuwa anakaa na unyayo wake mwingi tu, na yani alipokuwa anakaa maumbile yake wake pale.
Alikuwa na mbwa pia. Na mbwa wake alikuwa sio wa kawaida.
Alikuwa sio wa kawaida, sababu hata mbwa alikuwa kanyaga sehemu anaacha alama na zipo pale.
Naam, sisi tunaitwa Jatoc TV, tumekuja Mwanza, lakini tumekuja na fursa tofauti tofauti. Watu wa Mwanza wamezoea sana masuala ya uvuvi na vitu kama hivyo, lakini sisi Jatu PLC ambao tunadili na masuala ya viwanda, kilimo pamoja na masoko, tunapita nchi, tunaelekea huku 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 Mara na kote. Lakini tumekuja Mwanza kwa ajili ya kuwaamsha wana Mwanza na fursa ambazo mbalimbali Jatu PLC wanazitoa, ikiwemo masuala mazima ya kilimo. Na tunasema kilimo au tunatua yetu inaitwa Kilimo tu 2020, tunasema wazo ni thamani, amka na kilimo. Mzee Khalid, hujawahi kuwaza siku moja kufanya kilimo ukiwa Mwanza?
Na mimi nikiwa Mwanza mpaka sasa nafanya kilimo.
Kilimo gani unafanya?
Nafanya kilimo, nalima matikiti maji, matunda, nalima mahindi. Hapo Karumu hapo ng'ambo.
Kalumo. Na kwenye hiki kilimo chako cha mahindi na matikiti maji, haswa haswa nini shida? Nini kinakufanya ukwame, labda tatizo gani linakutokea kwenye masuala yako ya kilimo?
Nyenzo za kazi sina.
Nyenzo za kazi.
Sina sababu mimi na eka 4, lakini uwezo wa kulima eka 4 huwa inabidi nitumie gharama kubwa, niweke watu wa mikono. Sababu hamna, hatuna katapila, hatuna hizi nani za kisasa, hatuna.
Umeshawahi kusikia hawa watu Jatu PLC?
Sija.
Hii ni kampuni ambayo inadili na masuala ya kilimo, masoko pamoja na mikopo. Lakini pia kuwa mwanachama wa Jatu PLC, unaweza kuwa mwanachama wa Jatu PLC na wao wakakufanyia shughuli ya kukulimia, kukuzalishia na labda wakukugie mawazo, mazao au wakupe fedha ambazo utahitaji wewe baadaye ya kuvuna mavuno yako. Lakini pia Jatu PLC wanajishughulisha na masuala mazima ya masoko, ya kwamba masoko ya mazao yako wapi, kupata soko ambalo ni la uhakika. Jatu PLC wanahusika. Baada ya kipindi hiki nitakupa kipeperushi ambapo popote utakwama na utahitaji maswali zaidi utawapigia na vitu vingi vitaendelea kupitia hapo.
Sawa sawa.
Lakini pia Jatu PLC Mwanza na Mada Hoteli. Na Jatu PLC katika mtaa wa Lwagasole, la Mada Hotel pale kuna supermarket kubwa ambayo imefunguliwa pale. Wakazi wa Mwanza sasa wanaweza kwenda kujipatia bidhaa ambazo zinazalishwa na Jatu PLC, kampuni ya ndani kabisa, kampuni ya nyumbani kabisa. Kwa hiyo mzee wangu mzee Khalid nakukaribisha sana, lakini pia na kusisitiza tena kujiunga na hawa mabwana ili faida nyingi mbalimbali ambazo kwenye masuala mazima ya kilimo, kwenye masuala mazima ya masoko na kila kitu utafaidika nao.
Sawa, asante sana.
Naam, mimi nataka nifunge ya mwisho kabisa na mtazamaji wa Jatu TV apate kidogo kitu kutoka katika historia fupi milima hii. Mzee Khalid, kuna lolote umelisahau?
Milima hii labda nilichosahau ni kimoja. Pale mbele njoo nikuonyeshe hapa kuna jiwe ila hapa. Ili jiwe kuna wakati unaweza kukuta hapa kuna chungu.
Hebu tunanili tufungie kwa hapa. Jiwe tutaenda kulichukua baadaye. Tufunge tu kabisa, tutaenda kuchukua jiwe.
Tunaenda hapo mbele kuna wakati kuna chungu kinakaa alafu baadaye huwa kinapotea.
Chungu. Kinakuwa chenyewe kinakuwa hapo.
Huwa kinakaa pale juu.
Ah, mzee Khalid, sio mtu anakuja na kiweka tu.
Hapana. Hapana.
Wewe umewahi kushuhudia kwa macho yako?
Mara kibao tu sababu mimi ndio nafanya utalii hapa na boti yangu.
Kwa hiyo wewe unavyoamini ni nini labda? Iko chungu ni nini?
Ile huwa ni mizuka tu, watu wanasema ni minania mwana marundi. Alafu kingine hapo unavyoona watu wengi wanakuja kufanya matambiko yao. Sio Muhindi, si Mwafrika, si Mwarabu. Wao wanakuja huko wanaacha vitu vyao sadaka na nini. Sio wenyewe wanatumia na boti zetu. Tunawaleta huko wanafanya mambo yao. Tulipa keshi yetu tunaondoka.
Hizo ni imani tofauti tofauti, imani za kimila, tamaduni na vitu kadha wa kadha. Hizo ni imani tofauti tofauti, wenyewe wanakuambia mila na desturi watu wanazingatia, lakini pia ni imani ambazo watu wamejiwekea kwenye mioyo yao.